Tuna maeneo kama tulivyojua hapa kwenye kata ya halmashauri ya Mlimba wilaya ya Kilombero, tuna maeneo kwenye kata ya Masagati na kata ya Utengule ambayo hayafikiki kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshajiandaa, tumefanikiwa kukusanya baadhi ya chakula kwa ajili ya kuwapelekea kule. Wiki iliyopita tumepeleka chakula kwa helikopta, hakuna namna nyingine ya usafiri mwingine wa kuwafikishia chakula wananchi wa Masagati na maeneo hayo ya Taweta kule Utengule. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tumepata ahadi na ninajua utaitamka mwenyewe kwamba serikali itatusaidia kufikisha chakula hicho ambacho tumekusanya wenyewe kwenye nguvu ya wilaya na mkoa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana. Jana tumepata kutoka kamati ya maafa ya taifa milioni 15 kwa ajili ya kuongeza kununua chakula kile tulichopata na kuongezea chakula kingine ambacho tunatarajia kitafika hapa Mlimba, tutakikusanyia hapa. Alafu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukipata nguvu ya usafiri tulioahidiwa na serikali, tutapeleka chakula kule maeneo ya Masagati na maeneo ya Utengule.
Lakini kuna ndugu zetu wale ambao wako kule kwenye mashamba yote yamefunikwa na maji, walilima mahindi yametoweka, mpunga umeshaharibika. Tusubiri hali ya hewa hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuagiza tuandae mbegu zinazolingana na hali ya hewa huko. Tumeshaandaa mbegu tani 189 kwa ajili ya wilaya ya Kilombero, ili wale ambao mpunga umetoweka kabisa, hana mbegu, chakula, mali na vifaa vimetoweka, huyu hana namna nyingine. Na inawezekana pia baada ya kuwa mvua zimeisha, basi kutakuwa na maji maji yanayofaa kukuza angalau mpunga, arudishie huo mpunga. Kwa hiyo tutatoa mbegu za mpunga, mahindi, alizeti na vitu vingine ili tuvigawe kulingana na mahitaji, wananchi waweze kupanda, na mazao haya ni ya muda mfupi, tuweze kupata chakula pia kwenye familia zetu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mimi nimekuja mbele yenu kuja kutoa pole. Salamu hizi za pole zinatoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajua kwamba eneo hili limepata changamoto ya mafuriko. Hali ya hewa mwaka huu si mzuri sana kwa sababu ya mvua nyingi, na bado taasisi yetu ya hali ya hewa imeshatuambia kwamba mwaka huu mvua zitaendelea kuwa nyingi mpaka mwezi wa 5. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kumpa taarifa iliyotokana na wale ziara ile mawaziri wale 16, ametoa maelekezo ya msingi mengi kwa ajili yenu. Moja, tunajua mafuriko haya yameleta athari ya kubomolewa kwa nyumba. Mbili, uharibifu wa mali, vyakula, mashamba. Lakini mvua hizi zimeleta vifo, lakini pia uharibifu wa miundombinu mingine ya usafirishaji kama reli yetu. Hapa ni reli ya Tazara. Wote mnajua tuna korongo kubwa hapo limezalishwa la urefu wa mita 20 kwenda chini zaidi ya mita 10. Lakini maeneo mengi mlima umeporomoka, umeziba reli na hakuna usafirishaji. Tukiwa tunajua kwamba eneo hili la Mlimba tegemeo kubwa la usafiri nambari 1 ni treni. Mheshimiwa Rais ameagiza Wizara ya Kilimo ihakikishe inaleta chakula ofisi ya Waziri Mkuu, na ofisi ya Waziri Mkuu ilete chakula. Tumeleta chakula na misaada mingine maeneo kama haya yafikiki. Nimeagiza pale, nikisharudi na helikopta leo Dodoma, kirudi tena kuja kupeleka vyakula hapa kwa helikopta. Lakini mbili, tunapokuwa na mafuriko kama haya kunaibuka magonjwa ya mlipuko. Tumeshaleta madaktari 20 wa kuanzia. 10 tumewapeleka mkoa wa Pwani, Rufiji na Kibiti, 10 tumewaleta huku ili wakae kwenye vituo vya afya na hospitali yetu ya wilaya, kwa ajili ya kusaidia madaktari waliopo kukabiliana na wimbi likiibuka la magonjwa ya kuambukiza na mlipuko. Tumeleta vifaa tiba, lakini tumeleta pia na madawa ya kawaida ili tuhudumie wananchi endapo itatokea kuna tatizo la ugonjwa mlipuko. Nyewe wasomi mnajua magonjwa kama kipindupindu ni rahisi kwenye hali hii chepechepe, lakini kama hapa hivi ndio mazalia ya mbu na vitu vingine, malaria, vitu kama hivyo. Dr. Samia Suluhu Hassan amejipanga vizuri katika kuwatumikia Watanzania waliopata madhara ya mafuriko. Maji. Leo hii mkienda kwenye mabonde, kwenye visima vyetu vimejaa maji. Maji haya yamebeba kila kitu, hayafai kunywa na kwa matumizi ya binadamu. Kwa pale ambako hatuna mradi wa maji na hatuna namna nyingine ya kupata maji, basi tunaleta na angalau maji ya chupa kwa kiwango kile ambacho kinasaidia kuwafanya watu waweze kuishi. Tunaenda na haya pamoja na kurejesha miundombinu iliyoharibika. Tuna taasisi yetu ya TARURA inayoshughulikia barabara za vijijini. Tumewapa kazi kuhakikisha kwamba barabara hizi zinarejeshwa kwenye hali yake ya kawaida. Kwenye hili pamoja na barabara kuu zinazosimamiwa na TANROADS, tunachokifanya sasa ni kurejesha mawasiliano. Hatujaanza kukarabati barabara zote kwa sababu mvua bado ziko mpaka mwezi wa 5. Tukitengeneza barabara yote leo tukaingiza hapo bilioni 1, mvua ikija kesho ikikomba inakomba na bilioni 1 yetu, hatutakuwa na bilioni nyingine. Kwa hiyo wananchi mtuelewe, sasa tunachokifanya ni kutanzua pale palipokwazika. Hapapitiki, TARURA waingie, papitike. Watu wavuke waende upande wa pili wafanye shughuli zao. Iwe ni barabara za vijijini, barabara chini ya TANROADS, lakini pia hata usafiri mkubwa wa reli. Tunakwamua mle kuliko kwazika kwazika ili safari ziendelee. Mvua ikisha, hali ya hewa ikitulia, jua limewaka, tunafanya tathmini ya kina, tutenge fedha, na hayo ndio maelekezo ya rais wetu, ili ujenzi wa barabara hizo uanze tena kutoka mwanzo mpaka mwisho, watu waendelee kufanya kazi zao za kibiashara na mambo mengine. Kwenye makazi tutaleta maturubai, wale ambao nyumba zao zimebomoka, tutaleta maturubai wakae kwa muda huku wakijipanga vizuri kujenga nyumba nyingine. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi ambao matukio haya yalipotokea, na kuna wananchi wamepoteza nyumba, mkawapokea kwenye nyumba zenu. Jambo zuri, utu, uzalendo, huruma. Hongera sana, tunawashukuru sana, na muendelee na tabia hiyo na huo moyo. Hatuna maturubai ya kutosha kusambaza mikoa yote nchini. Wala ambao mmekaa nao endeleeni, tunataka wafanye hivyo mpaka watakapoimarika.